Namshukuru Mwenyezi Mungu, tutajiandaa na focus ya wachezaji itarudi hapa. Mashindano ya kimataifa tena yatarudi February 10 na mpaka March 31 kwa ajili ya group stage. Tutakuwa tayari kwa wakati huo kuboresha yale maeneo ambayo yatakuwa yanahitaji maboresho. Lakini nataka niwapongeze, nichukue nafasi hii kuwapongeza technical bench kwa plan nzuri waliokuja nayo, lakini pia commitment ya wachezaji wetu kwenye mchezo huu. The commitment was at the highest level. 90 minutes wachezaji wote, kikosi kizima kilikuwa kinakimbia, they were running around, walikuwa wanakaba kwa pamoja na walikuwa wanashambulia kwa pamoja.
Okay, Rais.
Mwisho wa siku game plan imefanya kazi vizuri na tumeweza kupata matokeo, kupata ile goli, lakini pia kucheza vizuri kwa discipline ya hali ya juu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza coach Nabi pamoja na benchi lake la ufundi, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wachezaji wetu. Hao ndio mashujaa katika mchezo wetu wa juzi. Wa commitment level yao ilikuwa iko juu na wamefanya kazi kubwa sana, kwanza kwa ajili yao kama wachezaji, lakini namba mbili kwa ajili ya timu kwa maana ya klabu ya Young Africans na mashabiki wao ambao wako nyuma yao, na tatu pia kwa ajili ya nchi, kwa maana sasa kuwa na klabu mbili ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa, tunajihakikishia nafasi kwenye mashindano yajayo kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo nawapongeza wote, lakini pia bila kusahau watu wote ambao walikuwa nyumbani kuiombea timu yao, dua zao zimekubaliwa. Watu walikuwa wanaiombea klabu ifanye vizuri, naamini mamilioni ya Watanzania na Wanayanga wameiombea klabu yao. Tunawashukuru sana, bila wao na sisi tusingekuwa na nguvu. Wako watu waliotuombea, wako watu ambao walitupa maneno ya nguvu, ya kututia nguvu, na maneno pia ambayo yalikuwa yanatupa sisi moral kwa ajili ya kutafuta ushindi. Yako ambayo yalikuwa yanatoka in a positive way ya kutupa nguvu, yako pia ambayo yalikuwa yanatu criticize kwa maana ya kwamba hatutaweza kuvuka na nini na safari yetu imefika mwisho. Na hizo pia ni kauli ambazo naweza kusema watu wanaweza kuzichukulia kwa ubaya, lakini sisi kwetu ni changamoto. Hizo zinatupa sisi nguvu na ari ya kupigana zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana wote kwa ujumla wenu, na focus ya wachezaji itarudi hapa. Mashindano ya kimataifa tena yatarudi February 10 na mpaka March 31 kwa ajili ya group stage. Tutakuwa tayari kwa wakati huo kuboresha yale maeneo ambayo yatakuwa yanahitaji maboresho. Nawashukuru sana, niwatakie siku njema.
Yes, swali moja la mwisho.
Swali hakuna hapa. Swali hakuna.
Anarudi tena uwanjani hapa.